Wakati umefikisha 45 years kwenda juu, wewe ni mzee. 45 years kwenda juu. In fact, ukiona hii chama yetu ODM, kuna vijana wanajiita nini youth leader, akina Ketore, akina Musungu, wamefikisha 40 years. Huyu kijana Omosh anastahili kuwekwa hapo akuwe youth leader ya ODM.
Youth leader ni Oburu bwana.
But sasa
Usema youth.
Omosh nakutafutia kazi. But sasa juu ya ile kuchukuliwa tu apelekwe, hakuna kazi yenye anafanya, wamemweka huko. Nataka kuambia hivi, sisi vijana tusimame 2027. Mtu yoyote mwenye ako over 40 years, including William Ruto, ako over 40 years, huyo ni mzee.
Mimi si ati youth nani
Mtu mwenye amezaa hapa nje ako na watoto wengi, huyo ni mzee. Aende nyumbani Sugoi, tupigie vijana kazi, waingie wafanye. Zote ti mtu kama Omosh wana hawa apate kazi ya kufanya.
Si Mr. Speaker, so ni pesa kazi fupi tu peke yake.
Okay, unataka kuuliza nini Omosh?
Oh, Mr. Oh, member mmoja kwa floor. Toa for example na mtu mwingine. Mimi almost one hour. Oburu Odinga ni youth leader, ni youth leader. Oburu Odinga ni eti ana baba ana mama.
Omosh, hapo ndio mnapotea. Hapana, hapo ndio mnapotea.
Mimi niko na wazazi wote. Oburu Odinga ni yatima.
Omosh. Omosh.
Mbona kwa youth leader?
Oburu, huyo wenye unasema ni babu yako.
Ni youth, ni yatima, ana mama,
Oburu ni babu yako, unamweka aje kuwa yule?
ana wazazi.
Oburu ni babu yako.
Raila ana wazazi, ana wazazi.
Hata kama mimi sina wazazi. Oburu ni mzee. Ako over 90 years. Saizi anajifanya yeye ndio youth leader. Youth leader ni mzee na baba Raila Odinga ni mdogo kwake.
President wa US ni kijana.
Omosh huyu mwenye anamtetea hawezi akafika hata 30 years. Yeye ndiye anastahili kuwa youth leader.
President wa US ni kijana ama
Bwana ni sio wazazi ya.
But hata anatetea mtu mwenye ako 90 years.
Bana alwangani,
na Trump.
Hapana Omosh, vitu zingine hata kama tunapiga siasa tufanye tu ukweli.
Nani?
Hata kama tunapiga siasa tunapenda ODM.
Na toa Omosh kwa jina, ongea tu kwa mada yako memba.
But sasa
Tafadhali.
Kwa hivyo Obama alikuwa president kama si hana bibi.
sawa, nimetoa. So nataka kuambia vijana wenye wako hapa.
Mimi niko na wazazi wote.
Nataka kuambia vijana wenye wako hapa. Tuende tushike kura, tupeleke hawa wazee nyumbani. Mzee wa kwanza anastahili kwenda nyumbani ni Ruto. Ruto must go, Sugoi. Huyo ndio wa kwanza. Hao wengine senate wakina nani ndio tuanze kuokota mwenye anaenda nyumbani.
Tuweke nani?
Okay, mtu wa kwanza senate Oburu aende nyumbani. Huko nyumbani akina nani, kuna MP wangu anaitwa Obiri, ni mzee, tupeleke yeye nyumbani. Huyo ndio MP wangu.
Huo tunyonge.
Atwoli si Atwoli amechaguliwa na kama wewe ni mfanyikazi, ndo utoa Atwoli huko.
Tunyonge.
Atwoli hajachaguliwa na Wakenya. Kama wewe ni mfanyikazi, ndo huko kwa ofisi yake umtoe.
Si hatuna kazi bwana.
Si ni ukweli? So tusiongelee mtu mwenye hayuko hapa bwana. So nikimalizia ni hii. Tufanye tu kweli. Vijana hao mwenye mnataka tufanye mabadiliko, hawambo si president. Hao wenye tunataka mabadiliko vijana, shikeni kura, tusikuwe tunakuja hapo unapiga kelele, hauna kura, hauna ID, ID yako ulienda kwa lodging ukaacha huko, unatupigisha kelele hapa. Enda uangalie ID yako penye huko, enda huko lodging utoe ID yako huko.
Lodging tena.
Asanteni.